Ambayo umejiwekea inakuwa ni sababu ya furaha. Kuna vyanzo vingi ambavyo ukiviweka pamoja vinasema kwamba vinatupa sababu ya kuwa na furaha, na yule mwenye furaha mara nyingi inakuwa rahisi kuwashirikisha wengine furaha yake. Ndio tunasema kwamba ndio faida kubwa ya furaha. Ukifurahi kuwashirikisha na wengine inakuwa ni furaha ya kweli. Nasi ambao tumekusanyika hapa tunafurahia kuja kuwasindikiza wenzetu ambao wametengeneza mazingira haya ya sisi kuwa na furaha, wakiwa wanafurahia wao wenyewe, wanaokuja kuyaadhimisha hapa madhabahuni ni yale makubaliano ambayo tayari wamejiwekea. Basi leo hii sisi ambao tunakuwa mashuhuda na tunapata sababu ya kufurahia. Mama Kanisa anapowakaribisha hapa altareni kwa ajili ya ile agano lenu, lakini pia anakupeni sababu ya kwenda kuishi tena kule nyumbani kwenu, basi ikawe ni kanisa tunaenda kuendeleza. Furaha yetu itadumu zaidi kuona ninyi mkiendelea kuishi maisha ya furaha. Lakini tunatambua kwamba katika binadamu wetu tuna mapungufu, labda saa nyingine anakuwa chanzo cha kutokuwa na furaha kamili, inakuwa chanzo cha sisi kurudi nyuma. Basi tumrudie Mwenyezi Mungu, tukiri makosa yetu, tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo,
Ee Bwana, usikilize sala zetu na hawa watumishi wako uwashushie kwa rehema neema yako, ili hao wanaunganishwa mbele ya altare yako wawe na mapendo thabiti kati yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Cha Mwanzo. Bwana Mungu alisema, si vyema huyu mtu awe peke yake. Nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa kufugwa na kila ndege wa angani, akamleta Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu lilikuwa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akamfunika mnyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamletea kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha babake na mamake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Mungu.
Awe nanyi. Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu alisema, tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu, Mungu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo, mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kukusanyika kwetu tumepewa sababu ya kuwa na kusanyiko hili, na hasa sababu kubwa ni kushuhudia agano la ndoa la ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa zetu ambao wao wameamua kuweka hili liwe hadharani, lakini kuweka kwao hadharani wanaitikia ule mwito ambao tunaambiwa tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu, Mungu alifanya mume na mke na akataka hao wasiwe wawili tena, bali mwili mmoja. Kwenye somo la kwanza, kitabu cha Mwanzo, tumeona Bwana Mungu alikuwa akiongea na Adamu. Adamu tangu kuumbwa kwa ulimwengu alikuwa anaishi akiwa na mamlaka, ana uwezo, ana umiliki. Akapewa kazi ya kupewa majina viumbe alikuwa anaishi nao. Aliishi na wanyama wote, lakini alipungukiwa kitu, japokuwa tukuambiwa kwamba alikuwa analalamika, lakini inakuja kutokea baada ya kuona ule ukamilifu alikuwa anautarajia, furaha yake inaonyesha kwamba kweli Adamu alikuwa amepungukiwa kitu. Baada ya kuletewa, Mungu alisema, aliona kwamba si vema mtu huyu akae peke yake, basi akamletea msaidizi, na msaidizi mwenyewe ametoka ubavuni, akatoa ubavuni mwa Adamu akamletea msaidizi. Furaha ya Adamu ikadhihirika pale aliposema kwamba huyu sasa ni mfupa katika mfupa wangu na ni nyama katika nyama yangu, basi naye ataitwa mwanamke. Asili ya majina hayo ambayo tunasema saa ingine kutafsiri pia inapoteza maana vizuri zaidi, inapoteza maana ya neno asilia. Wenyewe Wayahudi jina la mwanamume na mwanamke la mwanamke linaongezeka kukawa mwanamume. Neno ishi imeongezeka isha, akawa mwanamke, ikiwa ni bado inamaanisha ile kwamba ni mwendelezo, imetoka kwa mwanaume. Basi mwanamume alikuwa akiitwa Ishi na mwanamke Isha, kuonyesha ule uendelezo. Lakini wenzetu ikafika sehemu tunasema walikosea kiasi fulani, hasa baada ya mapokeo, ile hali ya kuona kwamba huyu ametoka kwangu ni msaidizi, ikaanza kuingia hali ya ukandamizi. Lakini wamesahau tangu mwanzo Mungu ameleta ili awe msaidizi, na kikawaida ya mapokeo, ukiletewa msaidizi ni kwamba wewe umekwama, wewe umeshindwa, hauwezi kuendelea tena, ndio maana unahitaji msaidizi. Ulipoishia wewe, anakuja mwingine kukusaidia. Lakini basi wenzetu wakamwona msaidizi huyu ni mtu dhaifu, wakaanza kufanya kandamizi. Tunapozungumzia ndoa, kila mtu anaweza akaelewa anavyotaka yeye. Leo hii ukisema neno ndoa, unaweza ukatafsiri unavyotaka, na inategemea uko wapi, inategemea uko wapi, unaweza ukaitafsiri unavyotaka. Wenzetu tangu tamaduni zao, kwanza ndoa ilikuwa ni jambo la kijamii, jambo la kijumuiya, hasa Waisraeli, Wayahudi, ni tukio la kijamii. Kama tuseme kama hapa hii leo, basi jamii nzima ingetambua kwamba kuna ndoa ya mtu fulani, basi Wangejumuika kushangilia wote. Na wao kwenye tamaduni zao ilikuwa tu ukuruputi, unaenda kuoa mtu fulani. Kuna watu wana hiyo fani, wana hiyo hadhi ya kutafuta kujua familia fulani na familia fulani wanaweza wakasema, wanasema wakafanya perfect match. Kwa hiyo mtu alikuwa anaitwa matchmaker, kazi yake ndio hiyo, anajua na huwa hawakosei. Na wao basi walikuwa wanasema yule anaenda kuoa ni kwamba anatafuta kipande chake kwenye tamaduni au mapokeo ya maandiko matakatifu ya kwao. Wanasema Mungu alivyoumba aliumba mtu mmoja, lakini ana sura mbili, ya kike na ya kiume, na kila mtu amegeukia upande wake. Katika jitihada zao za kutafutana waonane, ndo akagawanyika na kila mtu akanamtafuta mwenzie. Basi ukija kuoana ni kwamba nyinyi ndio mmepatana sasa. Kwa hiyo tarajii kuna mafarakano, umepata kipande chako, na tuko naamini kwamba na nyinyi ndio mmepatana hivi, mmepatana. Sasa sijui, najua siku hizi hakuna kwenda kutafutiana kama wale walikuwa wanafanya matchmaker, marriage maker wanafanya. Siku hizi mnatafutana wenyewe, mnakutana sijui ni online, mnakutana kisimani, mnakutana chini ya mti, mtajua wenyewe. Lakini hali kwamba mmefika mkakubali kuja kuthibitisha mbele yetu na sisi ambao ni mashuhuda. Sasa tutaki kujua chanzo ni nini. Wanasemaga pengine tunaweza kuthibitishia baada ya kukutana inakuwa tamu sana eh. Wengine wanasema hata wakianza kutextiana, sio Kiswahili mtajua huko. Wakianza kutextiana mwisho wa siku kama akipiga simu, kata wewe, kata wewe, kata wewe, kata wewe, kata wewe. Sina ushuhuda mzuri, labda nyinyi mtakutana nao. Kumbe ile hali ambayo mlianza nayo na leo mnakuja kuhitimisha kuthibitisha hapa, pengine kila mara huwa mnajiuliza, ni kweli ndio yale ambayo Mungu aliyasema tangu mwanzo kwenye Injili ya Marko? Tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu Mungu alifanya mume na mke. Maana nikasema ukitaka kutafsiri ndoa leo unatafsiri unavyotaka na inategemea uko wapi. Sheria za kanisa na uzuri siku hizi zinapatikana popote, hata kwenye simu, wanasema simu za kupyalata, ukigugo unakutana nazo zinakwambia vizuri. Namba 1055 inaanza kwa kusema ndoa halali ya Kanisa Katoliki ni ya mwanaume na mwanamke mmoja ambao wameridhia pasipo shuruti, wameridhia. Hiyo ndio ndoa halali ya Kanisa Katoliki. Unaweza ukaenda sehemu nyingine kawa ndoa ni kati ya mwanaume na mbwa, inaweza ikawa ni Man United, kawa ndoa nyingine kati ya mwanamke na mwanamke, na wao wametafsiri wanavyotaka wao, lakini tunachoshuhudia sisi katika Kanisa Katoliki ni ndoa ya mwanaume mmoja na mwanamke mmoja ambao kwa moyo radhi wameridhia. Naye asema haya, nakwambia bado na nafasi, bado na nafasi kabla mjala kiapo. Ukihisi unataka kutengua kauli, tunakupa nafasi, lakini uzuri nyinyi hata mkitengua hapa, sisi tulivyoviandaa tutaenda kuvitafuna. Kwa hiyo au tuharibii kitu, au tuharibii kitu, tutasubiria tu siku nyingine. Na alichounganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kuungana mlianza wenyewe. Nilikuwa nawaambia mtajua wenyewe mtafutiana wapi, si hatukuwepo. Kama ukija tulikuwa tunamtuma aende, ilikuwa hivi, mtajua wenyewe. Bibi harusi unatokea hiyo neti hiyo unaenda vizuri hivi, unamuona vizuri kweli wewe mwenyewe? Eti bibi harusi unatokea eh? Njombe. Marko kafunga safari mpaka Njombe eh? Si mchezo, si mchezo, ulienda mpaka Njombe, lakini sio mbali. Mbona wengine wanaenda mbali Dar es Salaam, wako mbali sana. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Wanadamu sisi tumekuwa na nguvu zaidi za kutenganisha. Mmeungana wenyewe, mmetafutana wenyewe, mmepatana wenyewe, mkaja kutuambia sisi, tukasikia tu kwamba wale labda walikuwa wanakutana chini ya miti, sasa wanakuja madhabahuni kaja. Lakini sasa binadamu sisi pengine tunakuja kushuhudia sio kwa moyo wa upendo, tunakuja kushuhudia ili tupate sababu, tunakuja kushuhudia ili tupate sababu, tunasema ya kuharibu. Ongea maiti.
Kwamba wengine wanakuja kushuhudia ili wapate sababu. Sababu ndio wengine wanakuja na viroho vile ambavyo sio viroho vya upendo. Kwanza anakuja humu ndani aone hivi kweli itatimilika timilika. Alikuwa anawaona tunakimbizana kimbizana, sijui michango, sijui tumeenda kutafuta sijui sare, sijui tunakimbizana wapi. Anakuja hapa ashuhudie kwamba hivi kweli itatimilika. Bado yuko humu ndani anakaroka pepo, akemewe kabisa. Alafu huyu ikitoka hapa kanisani ndo wa kwanza maneno maneno atakuja, nimemuona, nimemshuhudia. Watakwambia mengi, wengine ni marafiki zako, mbaya zaidi wengine hata ni ndugu, na walikuwepo hapa wakishuhudia, lakini wanasahau yale maneno yalisemwa pale, alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe, ili mwisho wa siku aseme nilijua tu, nilijua tu, wale hawatadumu wale, si uliwaona mwenyewe, nilijua tu. Ndio imekuwa kauli zetu kwenye maneno ya utangulizi wakati wa ibada ya ndoa. Kanisa linasema kwamba kanisa linaungana na furaha yenu, na jambo kubwa ni katika kuwaombea. Lakini siku hizi imekuwa ni kinyume cha hapo, sio katika kuwaombea. Siku hizi kuna watu wanafanya kazi hata kuhitaji CCTV camera, wanaona kila kitu, wanadhani wanaona kila kitu, alafu wanachokiona wanatengeneza wao maneno ya kusema, wanatengeneza wao maneno ya kusema. Bibi harusi umeacha wengine wote ukafuata ndo yeye. Na wewe bwana harusi wako wengi, lakini huyo ndo kawa ndo mrembo wako, hakuna mwingine zaidi yako. Huyo anayekuja kukuletea maneno mengine sio mbaya, ni vizuri kuyasikiliza, alafu unamketisha hapo, basi akija nakwambia, tuna wakina dada wana kauli nzuri za kuvutia, utasikia mwenzangu, nikwambie, yani hata nimemuona, nimemshuhudia, anakuambia kwa macho yangu haya, unashangaa macho yamekaa wapi? Usikatae saa ingine unamsikiliza, unaambia basi ngoja nimuite ili umwambie. Unajua sasa yenyewe tunasema umbea sio uongo. Umbea hata kusema ukweli ambao haukuhusu. Sasa umbea hata kusema ukweli ambao haukuhusu. Labda anasema ukweli lakini kwa nia mbaya. Basi muite, mwambie kaa hapa. Yashuhudie hayo unayosema mbele yake. Maneno ya kwamba huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu ni maneno ambayo yanaonyesha uzito kwamba mko tayari kulindana. Kama kweli ni nyama katika nyama yangu, maumivu yake yawe maumivu yako, mfupa katika mfupa wako, furaha zake ziwe furaha zako. Hatujaja madhabahuni kwa ajili ya kufanya ufahari ili sasa hivi na mimi naonekana naitwa Mr. Fulani, anaonekana Mrs. Fulani. Hapana, mmekuja kula kiapo ambacho, na uzuri wa ndoa Katoliki hazitenganishwi. Yaani kama ni balaa ni kwako, kama ni furaha ni ya kwako. Lakini hao wenzetu ambao tunashuhudia mara nyingi tunakuwa chanzo cha mpasuko ule. Tuwakemee hao ni mapepo wenyewe tunaoyaita. Tunadhani labda ni shetani la aina gani? Shetani ndo kama hao. Na jambo jingine ambalo tumekirimiwa ni kuwa na wasimamizi. Kuna ndoa chache ambazo zina bahati ya pekee, unakuta mtu alisimamiwa ubatizo, akasimamiwa kipaimara, akasimamiwa ndoa na mtu yule yule. Ikitokea hivyo ni vema na heri. Kama haijatokea hivyo pia ni vema na heri, kwa sababu tunakuwa na wazazi wa kiroho wengi zaidi. Aliyekusimamia ubatizo ni mwingine, aliyekusimamia kipaimara ni mwingine, anakuja kusimamia ndoa mwingine. Hawa wanakuwa na wazazi wa kiroho wengi. Lakini bahati mbaya siku hizi tunachagua wasimamizi kwa sababu hawezi kuniambia kitu. Nachagua msimamizi kwa sababu atatoa mchango mwingi, lakini sichagui msimamizi kwa sababu atanisindikiza. Najua nakuchagua msimamizi sababu utasimamia show yote. Yaani najua ukishakuwa ni msimamizi wangu, basi kuna watu ukiwapigia simu watakuja, kuna watu ukifanya hivi watatoa, lakini ndani hujachagua msimamizi kwa sababu kweli awe mzazi wa kiroho. Sisemi nyie, lakini nasema watu wengine, hata watakaokuja kuchagua baadaye. Wasimamizi na nafasi kubwa ya kutetea muunganiko huu. Pengine yale yanayoanzia ndani ya familia yao kibidi yatoke nje, yatokee katika mlango wenu. Na je, mmejiandaa au mmejibebesha ule utayari wa kuyabeba yale ambayo sasa yatakuja? Ni kawaida tu binadamu akina sisi, furaha zetu hatupendi kuzipeleka kwa wengine, lakini ikitokea la kutokea changamoto, shida, basi tunatafuta pa kuipeleka, na mara nyingi itapelekwa, inabidi ianzie kwenu, inabidi ianzie kwenu. Na nyinyi basi mwe na vile vifua vya kubeba kweli, na tunawapeleka katika njia iliyokuwa sahihi. Jana nilipoenda kwenye ndoa nilikuwa na Nikamwambia wengine wanachaguana kwa sababu mlikuwa mmeenda pale, mmeanza kutafuna kakitimoto, umeona spirit imeanza kupanda, you are in very high spirit, basi wewe utakuwa msimamizi wangu. Akija kukuambia kwamba hapo unakosea, unamwambia hii, hata wewe unaniambia hivyo, tulikuwa wote pale. Naomba isiwe hivyo. Wasimamizi ni wazazi wa kiroho, pengine wana nafasi kubwa zaidi hata kushinda wazazi wao mara nyingi, na ndio maana kwenye kanisa Katoliki inashauri msimamizi asiwe ndugu wa karibu, ili kwanza kuepusha upendeleo. Unabeba jukumu kubwa la kiroho na kuongoza. Ili tunapokuja kusherehekea hapa miaka 25, miaka 30, miaka 50 ya ndoa, hata wewe unasikia furaha, ni mimi nilisimamia ile ndoa. Lakini baada tu ya miezi kadhaa, siku kadhaa, ile ndoa imesambaratika, nadhani utapata aibu moyoni. Hata ikitokea wengine wanakuomba njoo usimamie ndoa yetu, unasema mimi sitaki hayo majanga. Lakini kweli ukiwa unasherehekea miaka na miaka, unajisikia furaha na amani ndani yako. Hata ukiambiwa uje usimamie ndoa nyingine, yaani unakubali kwa moyo radhi. Lakini yote mna nafasi ya kuyatengeneza. Hawa ni watoto wenu ambao basi wenyewe kikawaida, baada ya kuona mfano wenu mmeishi vizuri, natamani na sisi tuwe kama wale. Na nyinyi basi ambao tunafunga ndoa siku ya leo, tuwape nafasi watu wengine, wale ambao wanakuwa mashuhuda, baadaye waseme na mimi niwe na ndoa kama ile. Lakini tusiwape nafasi waseme kama ndoa yenyewe ndio hivyo na ikae hivyo, nitaishi hivi nilivyo. Tunashuhudia mnaokula kiapo hapa leo, na maisha yenu yaendelee kuwa ushuhuda kwetu sisi. Tunapowaona ndoa yenu iwe furaha yetu, tuseme na mimi nilikuwa kanisani wakati wanafunga ile ndoa, basi nafurahia katika hilo agano letu. Tunazidi kuwaombea, tunawaahidi sala zetu, lakini ni nyinyi ndio mnaenda kuyaishi yale ambayo mmeyasema na kuyakiri hapa. Tunawatakia kila la heri. Mimi nimesogea karibu ili muone bibi harusi vizuri, amevaa neti bwana. Kwa hiyo nikasema nisogee vizuri. Je, una uhakika kwamba bado ni yeye yule? Marko, bado ni yeye yule? Unajua uzuri au ubovu siku hizi wakina wanapodoka mpaka unaweza ukasahau. Ulimuona asubuhi mwingine akija, hebu fungua hiyo neti hata mimi nione. Fungua mwenyewe, si wako? Si wa kwako? Fungua mwenyewe. Hata vigelegele. Umethibitisha ndoa yenu? Kabisa. Haujabadilishiwa. Je, Marko na Rehema mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa vile mmekusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonyesha kupeana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Marko Msuka nakupokea wewe Rehema Mwinami uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende Kwake. Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Aliyeunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Baba Mwenyezi, asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ndugu zetu Marko na Rehema walioungana sasa kwa njia ya sakramenti ya ndoa wajaliwe daima nguvu na afya. Tuombe. Mungu abariki agano lao kama alivyopenda kuibariki harusi Kana, kama alivyopenda kubariki harusi ya Kana ya Galilaya. Tuombe. Upendo wao kamili na wenye baraka uwaletee amani na msaada, waweze kutoa ushuhuda wa kweli wa Kristo wao. Tuombe. Taifa la Mungu liweze kukua katika fadhila siku kwa siku, na wote wenye shida mbalimbali wajaliwe msaada wa neema ya Mungu. Tuombe. Watu wa ndoa wote waliopo hapa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu waamshe ndani yao neema ya sakramenti ya ndoa. Ee Bwana, upende kuwajaza wanaharusi hawa Roho wako wa upendo, ili wawe roho moja na moyo mmoja, wala wasitenganishwe tena na jambo lolote lile. Hao ambao umewaunganisha na kuwajaza na baraka yako wasipate madhara yoyote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana, uzipokee kwa wema dhabihu hizi tunazokutolea kwa furaha, na hawa uliowaunganisha kwa maagano ya sakramenti uwalinde kwa mapendo yako ya kibaba. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kutufaa la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye takatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimuumba mwanadamu kwa paji la wema wako, ukapenda kumuinua kwenye cheo kikubwa sana, ili katika muungano wa mume na mke upate kutuachia mfano halisi wa pendo lako. Naye ulimuumba kwa mapendo yako, ukomi kumwita kwenye sheria ya mapendo, upate kumshirikisha mapendo yako ya milele. Sakramenti ya ndoa takatifu, kwa kuonyesha ishara ya upendo wako, utakatifuza upendo kwa wanadamu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako linaloenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Ngalalekumtwa na wakleri wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana harusi tupige magoti. Ndugu wapenzi, tumuombe Bwana awamiminie kwa wingi baraka ya neema zake watu hawa waliofunga ndoa katika Kristo na aliowaunganisha kwa agano takatifu, na kwa njia ya sakramenti ya mwili na damu ya Kristo awafanye kuwa mmoja katika upendo. E Mungu uliyeumba vitu vyote kwa enzi yako kuu bila kutumia kitu, na kisha kupanga yote na kumuumba mtu kwa mfano wako, ukampa huyo mwanamke awe msaidizi wake asiyetengana naye, ili wasiwe tena wawili ila mwili mmoja. Umefundisha ya kuwa uliopenda kuunganisha si halali kamwe kuyatenganisha. Uwatazame kwa wema watu wako hawa waliofunga ndoa, wanaotazamia kuimarishwa kwa neema yako. Umwagilie juu yao neema ya Roho Mtakatifu, kusudi kwa njia ya upendo uliomiminwa ndani yao wadumishe uaminifu katika maagano yao ya ndoa. Neema ya upendo na amani ikae ndani ya mama huyu daima, wafuate wanawake watakatifu waliosifika katika maandiko matakatifu. Moyo wa mume wake uwe na imani naye, amtambue kuwa mwenzi na mrithi mwenzake wa neema ya uzima, ampe heshima ipasavyo, ampende daima kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Na sasa, e Bwana, tunakuomba hawa watumishi wako wadumu imara katika imani na mwenzako, wakae nyumba, watambulike kwa tabia yao njema, Injili iwatie nguvu, wamshuhudie vyema Kristo kwa watu wote, wawe na baraka ya uzao, wawe wazazi waliokomaa katika fadhila, wote wawili wajaliwe kuona watoto wa watoto wao, na baada ya kufikia uzee wanaotamani, mwisho ufikie uzima wa wateule na ufalme wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa upendo wa Kristo peane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ee Bwana, sisi tulioshiriki meza yako tunawaombea wana harusi hawa waliounganishwa kwa sakramenti ya ndoa, waambatane daima nawe na kulitangaza jina lako mbele za watu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaendelea kuwapongeza, kuwaombea na kuwatakia yaliyo mema. Kesho mtakuwepo kanisani? Eti Rehema na Marko, kesho mtakuwepo kanisani au mmemaliza leo? Mtakuwa honeymoon mpaka kanisani? Mtakuwepo hapo kwa madhabahuni, dhamiri yako itakusuta. Sichukui rokoo kanisani, lakini dhamiri yako itakusuta. Tutakuwa na hangover. Basi tunaendelea kuwaombea na kuwatakia matashi mema, na baada ya hapa ukiwa naelekea kwenye kusaini pale, naombaga wale wanaitwa paparazzi official. Paparazzi official wale, unajua wenye simu mara nyingi sio official, wale waandishi wa habari official, kamera zielekee pale vizuri, ili wasije wakatukana baadaye hawa kwamba mimi sikusinya. Tuone pale wakiwa wanaweka sahihi, si ndio? Wapiga picha official, wewe ni official. Basi tutamaliza baada ya baraka ya mwisho, na hii katika hii baraka nitaomba wasimamizi na wanandoa ambao mko hapa muipokee hapa karibu na mimi baraka hiyo. Kutoka hapo tunaandamana pale, tunaweka hiyo sahihi, tunapokea vyeti na ushahidi utakuwepo. Basi naomba tukaribie wanandoa na wasimamizi. Ni wasimamizi hamna bahati leo. Na nyinyi mabodyguard. Sasa pembeni yangu. Wasimamizi kulia na kushoto. Hebu wageukieni kwanza wale. Hawajaona kama mmenoga. Wamenoga eh? Wamenoga eh? Kuna watu wana wivu. Na utakufa na kijiba cha roho. Hapo ni kapepo katembee kabisa na wivu wako. Kama amenoga wamenoga kweli. Kwa hiyo mwalimu, naomba tuwape zawadi moja nzuri kwa niaba yangu. Yaani ile nyimbo ambayo inafaa kuimbia wanaharusi leo. Uitwange hapa. Na nyinyi msipotikisika tumalize misa. Hii nyimbo inawekwa kwa ajili yenu.
Bwana awe